Yes, one on one bado iko pale pale. Jumamosi hii tunaanza 7 a.m. Hiyo ni saa 1 asubuhi. Please naomba ufike pale on time ili uweze kupata nafasi yako. Now mnaweza mkaja watatu, wanne kutokea timu moja, lakini only mmoja anaweza kucheza kutokea kila timu. Okay, ushindi uko pale kama nilivyosema, 500,000, mshindi anaondoka nayo. Sijui kama umeona hizo videos nyingine zilikuwa zinaenda kule, sheria inavyoenda ni inaenda mpaka dakika 15. Wa kwanza kufika 21 mshindi. Sio lazima ifike dakika 15. Kama mtu amefika 15 kabla dakika 21, mechi imeisha hapo hapo. Na kama dakika zimefika 15, yoyote aliyekuwa na point nyingi kuliko mwenzake ndio mshindi. Alright. Ndio sheria zinaenda namna hiyo. Unaweza kuangalia mechi nyingine kwenye YouTube hapo ziko. Okay, so kuna kitu nacho nitaka kuongea na nyinyi leo. Mmoja ya mchezaji ameniuliza, hivi kocha, kwa nini kuna kuwaga na makocha zaidi ya mmoja katika bench? Because mara nyingine inazingua tu. Especially tukienda katika hizi special teams, kama unakuta wanatengeneza teams juu ya All Stars au wanatengeneza teams juu na kama hii sasa hivi Taifa Cup zilivyoenda kucheza huko Dodoma, unakuta team kutokea sijui Mbeya, team kutokea Arusha, Mwanza, sijui Mara, sijui wapi, Dar, you name it, Dodoma. Unakuta wanachukua kocha zaidi ya mmoja. Sasa kunaweza kuwa kuna changamoto hapa. Na changamoto inaweza kutokea ni kwamba head coach ameshindwa kuassign roles za kila assistant coach, kama wako wawili, ya kwake na assistant wake anafanya nini. Wachezaji hawaelewi. Wakienda katika bench unapata maelekezo kutoka kwa nani. Hawaelewi kazi ya head coach ni nini, hawaelewi kazi ya assistant coach ni nini. Hapo kutakuwa kuna changamoto. Now, katika game ya basketball kuna vitu vingi sana vinavyotokea wakati mmoja. Kama vile kuna wachezaji watano wanacheza in order kufunga, I mean 5 on 5 wanasaidiana, wako ndani ya system wanasaidiana, kila mmoja anakuwa na role yake. Same thing na katika coaches. Ukikaa pale unaweza kufocus sana katika defense, ukawa huoni offense yako ilivyokuwa ina struggle. Unaweza ukafocus katika zote mbili, defense na offense unaviona, lakini hauoni wachezaji wako wanavyochoka. I mean unaona, lakini by the time unaona imeshafika katika level mbaya. Substitution, unakuwa huoni dakika vizuri. Hivyo vitu vyote imagine vinaendelea, game iko tight, kila kitu. Yani ndio hivyo, ndio unakuta unafanya vitu vingi sana peke yako. Kwa hiyo efficiency inashuka chini, na ndio maana hapo unatoa kazi, wewe fanya hiki, wewe fanya hiki, wewe fanya hiki, wewe fanya hiki, unaangalia. Mnaweza kuangalia kwa uzuri zaidi. Sasa unakuta kuna head coach mwingine anashindwa kuprocess hivyo vitu vyote, au anaweza kuprocess hivyo vitu vyote. Kama unaweza we hapo hapo unaweza kuangalia vitu vyote, na hapo hapo ukaangalia sijui foul troubles za wengine, ukaangalia sijui nini, vitu vyote sawa, hauhitaji bench kubwa. Lakini kama unataka kuwa efficient utahitaji msaada. Alright? Na msaada unaopata katika hao coaches wanaokusaidia sasa, lazima muwe katika page moja. Lazima muelewe philosophy yenu ikoje, lazima muelewe kwa nini au tunatatua vipi changamoto fulani ikitokea. Kwa hiyo mnakuwa mna sauti moja, hata kama usually head coach anaongea usually, lakini haina maana ni lazima iwe namna hiyo. Haina maana ni lazima. Inawezekana hata assistant coach akaongea, lakini the last decision inakuja kutokea kwa head coach. Right? So unakuta assistant coach akisema kitu pale kutokea katika system yenu hiyo hiyo, kutokea katika philosophy, wala hajakosea, lakini head coach anaweza kusema no, hebu naomba tubadilishe katika hiyo, tufanye hivi na hivi na hivi. Alright? Ndio maana inaweza kuja unakuta katika defense team nyingine nimeshaona head coach aongei kabisa katika defense, anamwacha assistant wake aongee, au katika offense aongee hata kidogo, anamwacha assistant wake aongee katika hiyo strategy, anamwacha, lakini ana uwezo ku override. Hayo ni makubaliano ya kwao kabla hawajafika katika mechi. Sasa nyinyi mkiwa mnaenda mna huo mpango, hapo ndo mtaanza kukanyagana. Alafu mwishoni unakuta watu wanaanza kulalamika, Oh, huyu kocha sijui hivi, mimi nilimshauri hivi, nikamwambia hivi, nimeongea hivi, nimesema vile. Mnakuwa mnawachanganya wachezaji. Straight up mnawachanganya wachezaji. So kuna umuhimu wa kuwa na assistant coaches, wala sio mmoja, coaches, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Kuna substitution kuangalia, kuna kuangalia kama navyosema different strategies. Alright, umo humo ndani inawezekana mwingine kazi yake, I mean, kuna vitu vingi sana kuangalia tu foul trouble, kuangalia sijui nini, yani kuna so many things depending na philosophy yenu na nini kina matter katika system yenu kuweza kuassign assistant fulani anafanya kitu gani na mwingine anafanya kitu fulani. Yani itakuwa amna one way, amna njia moja, ni mahitaji yenu nini, na unahitaji unaweka wale wengi kwa sababu unataka efficiency. Efficiency ndio hicho tu, efficiency, sio kwamba ni lazima. No, kama wewe una super computer kichwani, wewe head coach unaweza kufanya hivyo vitu vyote, fanya, lakini hautafika mbali, hautafika mbali. Kama the game of basketball inasema wachezaji wote wanaweza kuwa kwenye foul trouble, mechi ikaendelea mpaka wanakuwa wanne, watatu, wawili, ikibaki mmoja ndio unashindwa, kwa sababu unashindwa ku inbound, kuingia ndani. Lakini inawezekana mtakuwa efficient mkiwa mnacheza 2 against 5. No, lakini inawezekana. Kuanza katika mechi ndio itakuwa tatizo. So anyway, I don't know why tumeenda huko tunaongea vitu ambavyo viko irrelevant, lakini all I'm saying is mahitaji ya timu yenu, na unavyozidi kukua kama kocha utakuwa unaelewa vitu vingi, na unavyozidi kuelewa vitu vingi utaelewa kwamba hauwezi kuvifanya vyote peke yako, na ndio maana unahitaji msaada. Na msaada unajua kabisa unahitaji kitu gani, kwa ukimweka pale assistant coach unaambia kabisa, wewe nisaidie katika kitu fulani, wewe nisaidie katika kitu fulani, wewe nisaidie katika kitu fulani. Na ndio maana watakuwa wanakushauri na wanakuambia, kwa sababu wao wameviangalia hivyo vitu, then unaweza ku make decisions vizuri. Simple as that. Lakini nia ya kuweka makocha wengi sio kuwachanganya wachezaji. Na ukimtupia kocha wachezaji wengi kama yeye hajafika katika hiyo level, nyinyi ndio mnamchanganya huyo head coach. Kama hiyo sijui whatever entity hiyo kampuni sijui club mmeweka pale, kwa sababu naona wengine wanafanya vile, mmemweka kocha wenu pale afu mmemtupia assistant coaches kama wanne na yeye hajui kuwaendesha hao wanne. Hiyo ni sawa sawa na mchezaji unamuingiza acheze na wachezaji wengine wanne ndani, point guard unamweka hajui kuchezesha wengine. It's the same thing. Right? Atakuwa anacheza peke yake au analitupa tu mpira pale, anashindwa kutoa assist. Anyway, nimeenda mbali sana, lakini it's simple, ndio namna hiyo. Alright? I hope mmenielewa. Until next time. Nitaoneni Jumamosi. Peace.